في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار، وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وسلم، سيدنا رسول الله وآله وصحبه إلى يوم لقاء الله. اللهم ربنا علمنا ما لا نعلم وفهمنا ما لا نفهم، إنك أنت الأعز الأكرم. اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما، فهم النبيين وفصاحة المرسلين وعبرة المتقين وإلهام ملائكتك المقربين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، فيقول رب العزة والجلال: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Mfumo wa mpangilio wa sura za Qur'ani, hii ni sura ya 17, Suratu Bani Israil, ama jina lingine ikaitwa Suratu Isra. Ni sura nambari 17 katika mfumo wa kuwa sura ya kwanza ni Surati al-Fatiha, inafuata Suratul Baqara, inafuata Suratu Ali Imran, inafuata hivyo mpaka tunafika katika Bani Israil. Ni sura nambari 17 na yenyewe ina aya 111. Aya zake Suratu Bani Israil ni 111. Kwa kuwa aya ni nyingi, itatulazimu twende kwa ikhtisar, kwa ufupi ufupi, maana ingetulazimu kuelezea mafungamano na mahusiano kati ya sura iliyomaliza ambayo ni Surati Nahli na sura hii. Kwa nini zimewekwa pamoja? Kuna alaka gani? Kama ambavyo ilitulazimu tungesema sura hii baada ya kueleza ina aya 11, ilibidi tuseme ina maneno mangapi, ina herufi ngapi, na kila herufi moja katika herufi za Qur'ani 28 kwenye sura hii zipo ngapi, kuanzia alifu mpaka ya. Alifu ziko ngapi, ba ziko ngapi? Lakini tusema tukae huko, kipindi kitakwisha, hatujasoma hata aya moja. Ndio maana nikasema itatulazimu twende ala al-ikhtisar. Maalesh, sura imeanza kwa kueleza kisa katika visa vya kimiujiza. Kuna visa ndani ya Qur'an, visa vya kimaisha ya kawaida, visa vya kimahusiano, visa vya kiutawala, visa vya kisiasa, visa vya kiuchumi. Kuna mgawanyiko zaidi ya aina 9 ya visa vilivyomo ndani ya Qur'ani. Lakini sura hii inaeleza kisa katika visa vya kimiujiza vilivyotokea katika maisha ya Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kisa ambacho kinaashiria uluwi manzilatihi wa makanatihi baina al-anbiya'i as-sabiqin, nafasi yake ya juu Rasulullah, lakini na daraja yake kati ya yeye na mitume wengine. Kisa cha Isra na kuonesha kisa hiki si kisa cha kiakili. Katika makosa makubwa ya wanadamu wanapojadili maisha yao na maisha ya imani zao, kwa maana dini zao, wanashindwa kutofautisha. Kuna mambo ya kiakili na kuna mambo ya kiitikadi. Mwanadamu linapotokea jambo la kiakili, anatakiwa asafirishe akili.
Yanapotokea masala ya kiitikadi, akili haina nafasi. Ukiruhusu akili ingie katika mambo ya kiitikadi, kinachofuata itasheki imani yako, wa ila utakufuru, kwa sababu si jambo la kiakili, ni jambo la wewe kutakiwa kuamini tu khalas. Na kwa kuonesha hilo, Rabbul Izzati wal Jalal alianza na tasbih kumfungua mwanadamu atakayesikia, atakayesoma aya hii. Hahitaji akili yako ishughulike hapa. Hapa panahitajika moyo uzingatie. Akili itashughulika katika upande wa pili wa kusafiri, nako ni kuona kinachoelezwa. Tunachukua mafunzo mangapi ndani yake? Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawla. Taniya radhi, hapa kwenye aya hii tutachelewa kidogo. Hapa tutachelewa kidogo, kuna vitu baadhi tutatatifu ya kiufundi. Leo kuna maelezo kutoka kwa watu mbalimbali. Wapo waliodai Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam safari hii min almasjid ila almasjid ni safari iliyoanza msikitini na ikakomea msikitini. Alikwenda jasadan wa ruha, kwa mwili na kiroho. Ina maana live, vijana wanasema bila chenga. Na wapo wanaodai safari hii Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwenda manaman. Tunataka tuangalie vocabulary zilizotumika kwenye aya hii ili tuone uhalisia wa hayo yanayodaiwa. Subhana ay usabbihu subhana, ninamtakasa Allah subhanahu wa ta'ala kwa utakasifu wake, ninamtakasa kwa utakasifu wake, ay alladhi yaliqu bijalalihi wa azamatihi, utakasifu ambao waendana na kukubaliana na utukufu wake na ukubwa wake. Wakati mwingine sisi tunatakasana na kusifiana kwa sifa zisizoendana na hali zetu. Waweza ukamsifia imamu kwa tawadhu, adabu, unyenyekevu, mapenzi yake ya dini, al-ishrata al-ijtimaiya, mafungamano yake kijamii, ukamsifu ukamsifu ukajisahau, ukamfikisha katika maeneo ambayo hayaendani na yeye, ukatamani umfikishe katika daraja ya mitume ama daraja ya malaika, ama ukamfananisha na Rabbul Izzati wal Jalali na Allah subhanahu wa ta'ala. Ya subhana, yani yale mapenzi yako yanakupeleka siko. Sasa Allah tunamtakasa kwa sifa ambazo zaendana na utukufu wake na ukubwa wake. Allah gani? Bayani yati alladhi, Mola ambaye atukusudii Mungu Mwana, atukusudii Mungu Mama, atukusudii Roho Mtakatifu. Anayekusudiwa hapa ni nani? Alladhi, Mola ambaye asra biabdi. Tunachelewa, tunaanzia hapa, nukta ya kwanza. Asra biabdi, huko mbele tutakimbizana.
Vijana wenzangu tunaosoma grama, niseme na ninyi kidogo. Verb hii asra, kitendo hiki asra kimetoka katika sara. Kuja hamza mwanzoni, asra liifadati taadia bilhamzi watadhifi adima lazim wa harfi jarrin in thulathiyan usim wa ghayruhu addi lima taakhara wa in hadhaftahu falaziman yura. Qur'ani haisomwi kama hadithi za Alinacha. Qur'ani inahitaji vitu vitatu muhimu sana katika Qur'ani: at-tadhakkuru wat-tafakkuru wat-tadabburu. Qur'ani inahitaji tadhakkur, kusoma kwa matukio utakayosoma kwenye Qur'ani. Unasoma nini kwenye tukio hili ulilolisikia? Tadhakkur. Qur'ani kitu cha pili inahitaji tafakkur. Tadhakkur ni kujifundisha, kujikumbusha, kujikosoa, kujirekebisha kupitia hayo uliyoyaona, inaitwa tadhakkur. Alafu kuna tafakkur. Kuna watu wanafanya misconception, wanavuruga kabisa, yani kati ya kutafakari na kuwaza ni vitu viwili tofauti. Tafakkur ni kitu kingine na kuwaza ni kitu kingine. Qur'ani inahitaji tafakkur. Kutafakari ni kusafirisha akili utoke na majibu kwenye kile kilichoelezwa sahihi na majibu yaliyokusudiwa. Hiyo ni tafakkur. Anapokuambia mtu na kushauri uhame, uhamie Morogoro, shughuli zako kafanye Morogoro, nakupa muda utafakari, sio uwaze. Ukiwaza ndio utaanza kuumiza kichwa. Ina maana sasa imamu wangu tena ndio nitakuwa sipo naye karibu, eh? Ina maana sasa, ina maana sasa, ina matokeo yake unapata maradhi, vidonda vya tumbo, pressure. Wewe ulikuwa unafanyaje? Unawaza. Umekwenda hospitali, umeambiwa wewe una kansa fulani. Kwa hiyo ina maana mimi ndio siponi tena, eh? Kwa hiyo ina maana ndio ishakuwa kweli tena, eh? Ina maana tena, ina maana matokeo yake unanywea siku hadi siku, wewe wawaza. Ukitafakari utapata majibu. Je, mimi ni mtu wa kwanza kuhama au mimi ni mtu wa kwanza kupata maradhi haya? Hakuna watu walio survive baada ya kupata maradhi haya. Unakwenda mpaka unaota kwenye majibu sahihi, huwezi ukayumba. Mgonjwa wa sukari ata survive more than 40 years kwa sababu alifanya nini? Alitafakari kwamba sukari, mimi si mgonjwa wa kwanza. Ukimwi, mimi si mgonjwa wa kwanza. Pressure, mimi si mgonjwa wa kwanza. Kitu cha pili ni nini? Kutafakari. Inna fi khalqi samawati wal ardh wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna. Kitu cha tatu, tadabbur. Qur'ani inataka tadabbur, yani ni zaidi ya tafakur. Kwa lugha za leo, ujiongeze, jiongeze. Ala sabili mithal, huu ni wakati wa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa unakwenda kwenye tadabbur baada tafakkur. Kwa nini Mungu amwambie mtume wadhkur fil kitabi Maryam, wadhkur fil kitabi Idris, wadhkur fil kitabi Yahya? Kwa nini huyu mtume aambiwe asome na kujikumbusha kwa wazee waliopita? Hii ni tadabbur. Unatakiwa uende usafirishe akili na ujiongeze. Huwezi kuteseka katika maisha na huwezi kuwa kibri. Waliokosa tadabbur, ndiyo maana ukimpa ushehe, ukimpa uimamu, kila akimuona mzee mbele anaona nuksi. Wakati mtume mwenyewe kaambiwa ili afanye kazi vizuri awasome wazee kwanza. Alqadimu dhahabun, old is gold. Watu wanaishi.
Hawajui thamani ya watu wazima, kwa sababu yeye kajua liilafi Quraishi kuisoma na maana yake, basi khalas, intaha maneno. Atadhakur watafakkur watadabbur. Qur'ani inahitaji hiyo, lazima tusafirishe akili. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Qur'ani inataka hivyo, Qur'ani inataka hivyo. Subhana alladhi asra bi'abdihi layla. Ikiwa maelezo ndiyo hayo, kwa nini Mungu aseme asra? Kwanza neno asra, yusri isra, fahuwa musri. Hii asra maana yake ni mtu kupelekwa safari fulani. Hey, haiwi asra isra, sharti safari yenyewe ya usiku. Safari ya mchana hatusemi sara. Saraita min haramin ila harami, tutasema sara, sharti safari iwe ni usiku. Kitu cha pili, hatusemi sara ila safari hiyo iwe na spidi kali kweli kweli. Mwendo wa kishikaji wa kichakibovu haiwezi kuwa sawa. Na mtakasa Allah kwa utakasifu wake. Yupi huyo? Alladhi, ambaye kwamba asra biabdihi, aliyempeleka kwa kasi ya ajabu usiku kwa usiku mja wake. Na hii wataalamu wa grama wanaita idhafa tashrifia, fa kullun ibadullah. Lakini kwa nini aseme biabdihi? Idhafa tashrifia, tashrifan wa takriman wa ihtiraman li rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aliyempeleka Allah kampeleka. Hapo unaokota nukta ya kwanza. Wanaosema mtume hakwenda, yeye mwenyewe hakusema kaenda, na Mungu hakusema Muhammad kaenda. Kwa hiyo mnabisha kisichosemwa. Si unaeleweka? Mtanielewa? Wanaosema mtume katika safari ya Isra na Miraji hakwenda, wanabisha kisichosemwa, wanakataa kisichosemwa. Yeye mwenyewe mtume hakusema nimekwenda Miraji, Isra na Miraji, na Mungu hakusema mtume Muhammad kaenda. Hakuna maneno hayo. Yeye mwenyewe alitumia lugha gani? Usriya biya laila, nimepelekwa. Kwa hiyo hakwenda, akafanyaje? Na Mungu hakusema Muhammad kaenda, akasemaje? Asra, yeye kampeleka. Mpo hai? Mtoto mdogo akikwambia nimepanda mlima Kilimanjaro, mbishie kwa volkano iliyoko pale, haiwezekani. Lakini akikwambia nilipandishwa na mama, kubali. Inawezekana hujanielewa, ngoja nikupe mfano wa tatu. Muharami huyu aliyoko mbele Mziwanda hapa akikwambia nimenunua gari aina ya Hama, unaweza ukabisha. Muharami huyu wa majuzu majuzu, gari Hama vijana wanaita Hama, ziko tatu, H1, H2, H3. Ishi na dunia, maana kuna watu wako duniani wanaishi kama akhera, yaani hujui chochote shehe. Usiishi kama uko akhera, hii ni dunia. Wa man aasha fi ghairi hinihi mata kaiban, atakayeishi zama sio zake atakufa kifo kibaya. Ya tupo katika karne ya 21, wewe unaishi maisha ya karne ya 5. Simu hizi smart haramu, TV haramu. Wewe unaishi zama gani? Tunakaa Tandika, unataka tuje na punda huku Kariakoo? Tufungie punda wetu. Msikitini alipanda punda, Mtume alikuwa anatoka, farasi, ngamia. Wewe unaishi maisha sio yako. Sasa hivi ni bodaboda, baiskeli, gari, ndege, treni na kuendelea. Kule tushahama. She, farasi yako yuko wapi? Ah, niulize umepanda gari gani au pikipiki ipi? Nije na punda huku patatosha, tujaze mapunda nje huko.
Ishi zama sio zako. Sasa Muharram akisema nimenunua ama, waweza ukabisha, lakini akisema nimenunuliwa usibishi. Kwanza unatakiwa ujue aliyemnunulia nani. Ukishamjua utauliza uwezo huo anao? Akisema naam, nimenunuliwa. Nani kakununulia? Bakhresa. Bakhresa hana uwezo wa kununulia mimi hama? Sasa unabisha nini? Yaani wewe umebisha kwa kunitazama mimi, hukubisha kwa kutazama nani kamnunulia. Na wote wanaopinga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakwenda katika safari ya Isra na Miraji, walimtazama Mtume, hawakumtazama aliyempeleka. Walitakiwa wadadisi, kapelekwa na nani? Akapelekwa na Allah. Huyo aliyempeleka anaweza hivyo? Anaweza. Khalas, intaha maneno. Mmenielewa? Subhana alladhi asra bi'abdihi. Kwa nini ije babu mbele ya neno abd ikiwa tayari nyuma katika neno asra? Vijana wenzangu nasema na nyinyi, tayari kuna hamza ambayo ndiyo taadia kama tulivyopita, bil hamzi wa tadhifi an lima lazim wa harfi jarrin in wa harfi jarrin bi abdihi wa harfi jarrin in thulathiyan usi. Wataalamu wa grama wanasema hamza imefanya kazi ya taadia. Ba'u kuja hapa bi abdihi ni ishara mtume hakuota, kwani hii ni ba'u musahaba. Subhana alladhi asra ma'a abdihi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam safari alikwenda live bila chenga, lakini tatu neno lenyewe abd katika lugha ya Kiarabu, neno abd halitumiki isipokuwa ni mkusanyiko wa mwili na roho. Ukisema mtume alikwenda mwili mtupu, kwa nini atumie abd? Ni ishara mtume alikwenda live, ndio maana akalitumia neno abd. Tuko hai, tunagusagusa, tuko mbele, tutakimbizana tutakapoishia ndio hapo hapo. Tarkul adati adawa, si wengine hivi ni vilema, lazima tuguse guse vitu hivyo, na lengo kuwaamsha vijana wenzetu kusoma. Kwa nini Mungu aseme laila? Tulisema hapo nyuma, neno asra linapotumika katika Kiarabu, safari ni ya usiku kwa spidi kubwa. Kwa nini tena ikiwa ni usiku ilitosha neno lenyewe, neno lenyewe linatosha. Kwa nini tena laila? Wanasema kwanza laila mansubu ala nazil khafif wal aslu subhana alladhi asra bi'abdihi min lailin, imeondoshwa mimi hapa litaakidi madhmuni aljumla. Waarabu wanasema kutoka Maka mpaka wanafika Sham kwenda peke yake ni mwezi mzima na kurudi ni mwezi mzima, kuonesha safari haikuwa ya kawaida. Lailan, sehemu tu ya usiku, yani kwa masaa machache katika usiku. Yani safari ya mtume amekwenda kwenye safari ambayo wao huenda mwezi, akarudi kwenye safari ambayo wao hurudi kwa mwezi. Kwa jumla miezi mingapi? Kuonesha ni safari ya ajabu. Allah akasema laila, sehemu tu ya usiku. Kaondoka wamelala, amerudi bado wamelala. Sawa sawa. Subhanalladhi, ninamtakasa Allah subhanahu wa ta'ala kwa utakasifu wake, Mola ambaye asra bi'abdihi laylan, alimpeleka mja wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam moja kwa moja lailan, sehemu tu ya usiku, min almasjid alharam, ya ibtida, kuanzia msikiti mtukufu wa Makka ila almasjid alaqsa, na safari ikakomea katika msikiti wa mbali Baitul Maqdis. Na jina linaitwa mara tatu, utakapoita ni sahihi: Baitul Maqdis, Baitul Maqdas, Baitul Muqaddas. Utakapoita vyovyote ni sawa: Baitul Maqdis, Baitul Maqdas, Baitul Muqaddas.
Kwa hiyo safari ilianza msikitini, msikiti wa Maka, na ikakomea msikitini, msikiti wa Palestina pale, msikiti wa ambao unaleta soko. Wataalamu wakavutana kidogo na muda hautoshi. Kwani safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hii ilianza msikitini au ilianza katika nyumba ya binamu yake Ummu Hani bintu Abi Talib? Cousin, wa Nigeria wanaita cousin. Asili ya binamu kwanza niweke sawa, watu wanajua binamu ni mtoto wa mjomba ama mtoto wa shangazi tu, asili yake siko. Asili ya binamu ni Kiswahili kilichotushinda kutoka katika Kiarabu. Ukisema binamu imetoka katika ibnu ammi, ndio binamu. Kwa binamu ni mtoto wa babako mkubwa ama babako mdogo, ndio anaitwa binamu. Wawili hao wanaongezeka ndani yake wengine wawili, mtoto wa baba mkubwa, mtoto wa baba mdogo, wawili, sio binamu. Wanaongezeka wengine, mtoto wa mjomba na mtoto wa shangazi, binamu. Hawa wote ni binamu zako, na kwenye ndoa wakikunogea oa, ndio binamu. Lakini hili limeonekana wameachiwa wakwe zangu mimi tu wa Pemba peke yao. Sisi Wandengereko Wazaramo inaonekana ukitaka kuoa mtoto wa baba mkubwa unaonekana una uchu. Shehe, ukaoe mwanamke mbaya mzuri yupo kwenu, kwa baba mdogo yupo, sogeza tu karibu hapo, unajisevia, unaondoka zako. Kinyaa haitafsiri haramu. Na kuna kitu kutopendeza, eh? Huwa nawaambia watu hata mimi si libata, sio maana yake haramu. Amia hajaninogea tu yule jamaa. Haina maana kuwa ni haramu. Maalesh, hacha huko. Kauli sahihi, safari ilianza ya Isra na Miraj katika nyumba ya binamu yake mtoto wa babake mkubwa mzee Abu Talib, Ummu Hani, ndio ilipoanza. Lakini kwa sababu pale nyumbani kwake ilikuwa ni pale pale Maka, wanasema Maka yote ni haram. Maka yote ni nini? Ni haram, ni ardhi tukufu. Kwa hiyo Mungu kusema min almasjidi alharami, japokuwa ilianza katika nyumba ya Ummu Hani, ndiyo yale yale. Lakini pili, itakuwa ibtidaun idhafi, mwanzo ni kule kwa kazi, lakini baada ya kutoka kule walikuja mpaka msikitini. Si alisafishwa kwa maji ya Zamzam kisimani? Kisima kipo wapi? Si pale katika sura zote, min almasjid alharam